Hadija na Mheshimiwa Salha ambao leo wamekuja kukabidhisha vifaa hivi ambavyo ilikuwa ni ahadi walitakiwa wafanye na wao wakakubali, na bahati nzuri wamekuja kutekeleza kwa vitendo. Leo wamekuja kukabidhisha hivyo vifaa hapa. Lakini mimi nataka niseme kwamba viongozi wetu hawa leo wametekeleza haya hapa ndani ya mkoa huu wa Kusini. Lakini mimi niseme kidhati kabisa, watu hawa ni wachapakazi wa kweli kabisa, kwa sababu yapo mingi ambayo tulikwisha shirikiana kwa pamoja na wamekuwa ni watu wa mstari wa mbele kutekeleza yale ambayo mnakubaliana. Ni watu ambao wamekuwa wakijitoa kidhati kabisa katika kutekeleza kwa maslahi ya jumuiya na maslahi ya chama chetu, lakini pia na maslahi ya taifa letu.
Matatu. Matatu.
Kwa hiyo mimi nimefarijika sana kuona na leo wanatekeleza ndani ya mkoa wao ambao wametokea, lakini naamini kwamba haitakuwa mwisho hili ambalo leo wamelitekeleza. Inawezekana ikawa ni chachu sasa ya kufungua na fursa nyingine, na kama kuna mambo mengine ambayo yalikuwa yanahitajika pengine hamkuwahi kuyafikisha, nadhani mnaweza mkawaambia, na wao naamini wako tayari kuona namna gani wanakwenda kutekeleza, kwamba vifaa hivi vitabaki kuwa ni sehemu ya mali ya chama, lakini watakabidhiwa vijana kwenda kufanyia kazi. Kwa hiyo tuna kila sababu na tuna wajibu wa kuvitunza, tuvithamini kama ni vya kwetu, lakini pia tuvitumie inavyopaswa kutumika. Maana isijekuwa pikipiki zetu hizo watu wanaenda kubadilisha, sasa inakuwa bodaboda baada ya kutumika kwa shughuli za chama. Tukimbaini mtu anayefanya hivyo, manake tutamshughulikia, hatutamwacha mtupu.
Tuna hazina kubwa katika mkoa wetu wa Kusini na tuna bahati sana, tuna mbunge na mwakilishi. Bahati hii tuendelee kuitumia vizuri sana sana sana, kwa sababu wanatupenda, wanatujali na wanatusaidia. Na siku zote tunakuwa tunasema kwamba sisi tunataka viongozi ambao wataacha alama. Nawapongezeni sana Mheshimiwa Salha na Mheshimiwa Hadija, mlichokifanya leo manake mnaacha alama katika mkoa wa Kusini ambapo mmechaguliwa kuwa viongozi. Na nataka niliseme jambo jingine, vyovyote itakavyokuwa sasa, mbunge na mwakilishi wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi ni Salha na Hadija. Hakuna mbunge mwingine, hakuna mwakilishi mwingine. Itakapofika huo muda wa uchaguzi, kipindi kingine huko sasa mtaenda kufanya maamuzi.
Kupitia mkoa wangu wa Kusini Unguja, niwaombe vijana wenzangu tuendelee kushikamana, tuendelee kupendana, tuendelee kushikana mikono pale inapobidi ili tuweze kufanya kazi. CCM oye! Nikiamini umoja, mshikamano, upendo miongoni mwetu ndio utakaofanya chama chetu na sifa yetu mkoa wa Kusini uzidi kushika hatamu katika 2020. Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, sina wasiwasi na vijana mkoa wa Kusini. Mwenyekiti mwenyewe ametamka kwamba vijana tuko vizuri. Imani yangu uzuri wetu ambao tunausema hapa mtakuja kuona kwenye uchaguzi mkuu wa 2020.